Habari za jioni mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba umeshinda salama. Karibu kwenye wasaa wa habari ndani ya Channel 10 Plus. Jina langu ni Fatma Hassan, karibu. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameitaka benki ya KCB Tanzania kupitia programu ya kurudisha fadhila kwa jamii kushirikiana na Wizara ya Vijana, Ajira na Uwezeshaji kutafuta njia bora na endelevu zitakazowanufaisha vijana hususan katika suala la utoaji wa mikopo ili waweze kujiajiri. Taarifa ya Salum Kambala inafafanua zaidi.
Rais Daktari Mwinyi ameyasema hayo Ikulu Zanzibar alipokutana na mjumbe wa benki hiyo ukiongozwa na mwenyekiti wa bodi Balozi Peter Kallaghe, akiwa ameambatana na mkurugenzi mkuu wa benki hiyo Tanzania Cosmas Kimario na maafisa waandamizi, ambapo pamoja na kuwahimiza hayo ameshauri benki ya KCB Tanzania kufikiria uwezekano wa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupata mikopo kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo.
Watoa fedha wengi huko nje, ziwe ni benki nyingine au hizi export credit agencies, wanataka kufanya utaratibu. Tumeshafanya, imeonekana haina shida. Kwa hivyo na ningependa KCB na nyinyi mparticipate kwa sababu miradi yetu ni mikubwa. Unajua tunapozungumza bandari, we are talking about half a billion dollars. Tunazungumza viwanja vya ndege, fedha nyingi, tunazungumza barabara. Sasa hivi tuna mpango wa kujenga kilomita 800.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa KCB Tanzania Cosmas Kimario amesema kuwepo kwa mazingira mazuri ya uwekezaji Zanzibar, ujenzi wa miundombinu na mkazo katika sekta ya uchumi wa buluu na utalii kunakovutia wawekezaji wengi kuja nchini kumeisukuma benki hiyo kuongeza mtaji wake kwa ajili ya Zanzibar na wako tayari kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Anafanya hivyo Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kuona vision yako na ya serikali yako specifically kwenye mambo mengi, uchumi wa bluu na growth. Na nilisema siku ile tunazungumza pale, nikasema kwa KCB tunavyoiangalia sasa uchumi wa Zanzibar, huduma zake ambazo serikali yako toka umeingia imeziweka vizuri.
Salumu Mkambala, Channel 10 Plus.
Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Alhaji Abubakar Zuberi bin Ali amekemea vikali tabia ya watu wanaokashifu kitabu kitukufu cha Qurani na kumtukana kiongozi wa Waislamu duniani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia mitandao ya kijamii iliyozuka hivi karibuni. Lengo ni kuwakasirisha Waislamu na kuleta migongano ya kidini hapa nchini. Mufti ametoa wito huo katika mkutano wake na waandishi wa habari uliofanyika makao makuu ya BAKWATA jijini Dar es Salaam, ambapo amesema baraza limekuwa likifuatilia kwa karibu kauli na matukio hayo yanayotolewa kupitia mitandao ya kijamii, ambapo amewataka Waislamu na jamii kwa ujumla kutojibizana nao, kwani lengo lao ni kusababisha mivurugano ya kidini na kusababisha machafuko.
Tunawanasihi Waislamu wote, mashekhe, wanawazuoni, maustadhi, maimamu, waalimu na waalimu wa madarisi na viongozi wote wa kidini na jamii kwa ujumla kuwapuuza watu hao, na tusikubali kuchokozwa na tukakubali kuchokozeka, bali tuishi kwa upendo, kuvumiliana, kustahamiliana, kuamiliana kwa wema na kuendelea kulinda umoja wetu wa kitaifa uliodumu kwa muda mrefu.
Katika hatua nyingine, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Abubakar Zuberi amewasihi Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari na kufuata maelekezo ya serikali kuhusu magonjwa yanayotangazwa na Wizara ya Afya ili kujiepusha na kuenea kwa maambukizi.
Chukua nafasi hii pia kuwataka Waislamu na jamii kwa ujumla kuchukua tahadhari na kufuata maelekezo ya serikali juu ya magonjwa yaliyotangazwa na serikali ambayo ni kipindupindu, uviko 19 au COVID-19, homa ya ini na denguo.
Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Katoro wilayani Geita mkoani Geita Kimewataka wakazi wa eneo hilo kuacha tabia ya kuvamia maeneo ya chama yaliyotengwa kwa ajili ya uwekezaji ili kuepusha migogoro isiyokuwa ya lazima. Taarifa zaidi na Mrisho Sadiki kutoka Geita.
Wito huo umetolewa kufuatia tukio la baadhi ya watu wasiojulikana kuvamia eneo la CCM na kuweka magoli wakidai kulitumia kwa shughuli za michezo, ili hali eneo hilo lilishatengwa rasmi kwa madhumuni ya uwekezaji. Kutokana na hali hiyo, wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM kata ya Katoro kwa kushirikiana na watendaji wa serikali wamefika eneo la tukio na kuondoa magoli hayo.
Chama cha Mapinduzi kata ya Katoro tumebadilisha matumizi ya hili eneo. Sasa ni kitu ambacho kinatushangaza sana. Tunaomba ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa pamoja na taifa waweze kusimama kidete kutusaidia sisi huku, maana huu uvamizi huu tunashindwa kuelewa kwamba sababu inayowafanya waje wang'ang'anie eneo la chama ni kitu gani.
Hili eneo toka tawi, ngazi ya kata na ngazi ya wilaya na mkoa wanajua hali inayoendelea kwenye eneo hili. Sasa tunashangaa kuona watu wametumwa, kuna watu wanatumwa kuja kufanya fujo kwenye eneo la Chama cha Mapinduzi.
Sasa ndio maana tumeamua leo kuja kufanya hivi ili kama kuna watu wametumwa basi wajitokeze, tukae mezani tuzungumze.
Katika hatua nyingine, wajumbe hao wamesema kwa kutambua umuhimu wa michezo, chama hicho kimetenga ekari zaidi ya 70 katika tawi la Lutozo kwa ajili ya shughuli za michezo.
Eneo lenye hekari 75 ambalo tumekwenda kulifanyia usajili na kuliangalia likaenea, ambalo litakuwa liko pembeni ya mji kama viwanja vingine vilivyo.
Sasa sijajua huyu anayekuja kuweka vurugu kwenye eneo hili amepata kibali wapi? Anashinikizwa na nani? Sisi kama wananchi na chama chetu cha Mapinduzi tunakiheshimu.
Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Mamia ya wanahabari wamejitokeza kushiriki ibada maalum ya kumuaga aliyekuwa mhariri wa gazeti la The Guardian marehemu Juma Alex Songa aliyefariki Machi 4 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa kamili.
Mahali hapa kwa nia njema, kwa nia ya kumwombea na kumsindikiza ndugu yetu Juma Alex Songa.
Ni sehemu ya ibada ya kumuaga marehemu Juma Songa iliyofanyika katika hospitali ya rufaa ya Amana jijini Dar es Salaam, ambapo kutokana na kuguswa na msiba huo, majonzi na vilio havikuzuilika. Baadhi ya viongozi na wanahabari kutoka kampuni ya magazeti ya IPP wakiongozwa na naibu mkurugenzi wa gazeti la The Guardian wameeleza mchango mkubwa marehemu, huku akimtaja kuwa mwanahabari aliyesimamia misingi ya taaluma yake.
Ni mtu ambaye anaifahamu vizuri uandishi wa habari wa zama zilizopita, lakini pia ukizungumza naye utaona jinsi gani anaufahamu vizuri uandishi wa habari wa zama tulizo sasa hivi za kidigitali, lakini pia utamuona ni mtu anayefahamu vizuri uandishi wa habari wa kesho, kwa maana tuendako. Kwa hiyo ukikaa na Alex ukizungumza, utaona mindset ambayo ina blend zama zote tatu.
Kipindi chote hicho Songa amekuwa ni mtu wa ubora. Unapokuwa msanifu mkuu wa gazeti, maana yake wewe ndiye mpishi mkuu wa chakula kinachokwenda kwa wasomaji. Kwa kila neno la Songa ambalo akisha linapita kwenye chombo chetu cha habari lilikuwa lina thamani, na thamani hiyo ni kwenye thamani ya msomaji.
Nilikipokea kijiti kutoka kwake baada ya yeye kuteuliwa kuwa mhariri msanifu wa gazeti letu. Kwa kweli tumempoteza mtu mzuri, mwalimu na ambaye alikuwa tayari kutuelekeza wakati wote.
Channel 10 pia imezungumza na waombolezaji wengine ambao ni wanahabari waandamizi hapa nchini.
Sisi kama Mwananchi Communications Limited tunajivunia kwamba tulikuwa mmoja wetu katika jamii ya Mwananchi alikuwa ni Songa, na kwa kweli alituletea heshima kwenye gazeti letu. Tunamshukuru Mungu kwa uhai wa Songa.
Alitumia kalamu yake katika kuisaidia nchi yetu kufikia malengo ambayo tumeyakusudia kama taifa, lakini pia katika kuhakikisha taaluma ya uandishi wa habari inabaki na heshima yake. Kwa hiyo tunamuomboleza na tunamwombea safari yake iwe yenye heri Mwenyezi Mungu aipokee roho yake na kumpumzisha mahali pema peponi. Amina.
Kweli alikuwa mwandishi anayezingatia maadili, alikuwa mchapakazi, alikuwa kipenzi cha wafanyakazi wengine. Hata alivyoondoka kwenda The Guardian, kwa kweli kila mtu alisikitika, lakini kwa kuwa ndio kazi na ndio majukumu, basi tuliridhika kwamba amepata nafasi nyingine ya kutumikia Watanzania.
Kwa niaba ya kampuni ya Africa Media Group Limited inayomiliki vituo vya Channel 10, Channel 10 Plus na Radio Magic FM, mkurugenzi mtendaji Dennis Msaki ametoa pole kwa viongozi wa The Guardian na binafsi yake akaeleza jinsi alivyomfahamu marehemu Juma Songa.
Alifanya kazi zake kwa weledi, na kutokana na kufanya kazi kwake kwa weledi alipanda ngazi mbalimbali mpaka kufikia msanifu mkuu wa gazeti la Guardian. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kama mkurugenzi mkuu wa Africa Media Group kutoa pole kwa wafanyakazi wote wa Guardian na kwa familia yake na viongozi wote wa IPP kwa kuondokewa na mfanyakazi hodari na mwanahabari hodari aliyeitumikia tasnia yake kwa utulivu na akili timamu.
Esther Mtebe, Channel 10.
Hakika sisi sote ni wa Mungu na kwake ndio marejeo. Serikali mkoani Tabora imesema inaendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa bei ya tumbaku sokoni kufuatia kutangazwa kushuka kwa bei ya zao hilo kwa wastani wa dola 1.95 kwa kilo moja kutoka wastani wa dola 2.1 bei ya msimu uliopita, hali ambayo imefanya wakulima kuwa na wasiwasi wa kudidimia kiuchumi. Mwanahabari wetu Adela Moses kutoka mkoani Tabora ameandaa taarifa ifuatayo.
Mkoa wa Tabora unazalisha zaidi ya asilimia 60 ya tumbaku yote nchini, huku zao hilo kwa msimu uliopita liliingiza nchini fedha za kigeni kiasi cha dola za Kimarekani milioni 952. Na hapa akiwa katika mkutano mkuu wa 8 wa chama kikuu cha ushirika Milambo uliofanyika wilayani Urambo, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tabora, mkuu wa wilaya ya Kaliua Daktari Gerald Mongella anaeleza jinsi serikali inavyofuatilia bei mpya kwa maslahi ya wakulima.
Kwenye hili swala la bei, niendelee kukuhakikishia tutalifanyia kazi, amini tutafanyia kazi. Fanyeni vikao, lakini hatutegemei kuja kuona kwamba kuna mkulima au kuna AMCOS imeachwa njiani. Mchezo na biashara ya kumnyonya mkulima umekwisha. Mnunuzi yeyote ambaye bado ana deni asitegemee kwamba ataweka mguu kwenye maeneo yetu ya ununuzi wa tumbaku.
Wiki ijayo kabla ya tarehe 15 malipo yote ya vyama vya msingi ambayo wanadai kampuni hii na kampuni nyingine yatakuwa yamekamilika. Mzingatie sana swala hilo la ufungaji kwamba madaraja yale ambayo tuliyapata kwa wingi mwaka jana ndio yamejaribu kuwekewa kiasi cha pesa.
Mimi nimepita maeneo yote ya uzalishaji kwenye mkoa wa Tabora. Hali ya zao tuko tunapita kule iko vizuri.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tabora Saidi Nkumba amesema chama hicho hakitakaa kimya kuona maslahi ya wakulima wa tumbaku yanapouzwa, huku akiomba serikali kuimarisha usimamizi wa zao la tumbaku ili kuhakikisha linauzwa kwa bei inayoridhisha.
Hakuna jambo linaloweza likaharibika kwenye mkoa wa Tabora linalogusa maslahi ya wananchi, Chama cha Mapinduzi kikakaa kimya na serikali ikakaa kimya.
Tumbaku inaingiza uchumi mkubwa katika nchi, mkoa, halmashauri zetu. Kwa hiyo tuhakikishie tu kwamba sisi tutaendelea kuisemea tumbaku kwa nafasi zetu.
Kutoka hapa mkoani Tabora wilayani Urambo, ambapo mkutano mkuu wa 8 wa mwaka 2026 wa chama kikuu cha ushirika Milambo umefanyika hapa. Adela Moses, Channel 10.
Halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga imezindua jukwaa maalum la uwezeshaji wanawake kiuchumi kwa lengo la kuhakikisha wanawake hao wanashiriki kwenye fursa mbalimbali za kujiletea maendeleo bila kutegemea mikopo yenye masharti yanayoumiza maarufu kama kausha damu. Kutoka Handeni, Ernest Mbezi anaripoti.
Akiongea wakati wa kongamano lililokutanisha wanawake kutoka maeneo mbalimbali ya mji huu wa Handeni, mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii katika halmashauri ya mji wa Handeni Fredi Mponda Chuma anaeleza manufaa ya jukwaa hilo la wanawake.
Chachu ya maendeleo kwa wanawake, lakini chachu ya uamsho wa kiuchumi kwa wanawake ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali, lakini vile vile kuwaambia wale ambao hawajishughulishi wajishughulishe. Hili jukwaa litakuwa mfano kwa wale ambao hawajishughulishi katika shughuli zozote za maendeleo.
Jukwaa hilo pia litasaidia uanzishaji wa chama cha ushirika wa akiba na mikopo ya wanawake kwenye mji huu wa Handeni, hatua ambayo itawaondolea wanawake hao changamoto ya mikopo umiza maarufu kama kausha damu.
Tumeona wanawake wengi wanapata shida hasa wanapoenda kukopa mikopo katika taasisi hizi zinazotoa mikopo yenye masharti magumu. Kule mtaani wanaita mikopo umiza, namna hiyo, nyonya damu na mambo mengi. Lakini SACCOS sasa mwanamke ukishamuunganisha pale akaweza kuchangia kidogo, ataweza kukopa akiwa salama.
Anakuta na wazazi, ana familia ambayo anataka kuilea, lazima atoke nje na yeye apate cha kwake. Ili kufanya hivyo, saa nyingine inamlazimu aende kwenye mikopo hiyo ya kausha damu. Lakini kwa hii SACCOS ambayo imefunguliwa, ambayo itawezesha wanawake kupata fedha kwa ajili ya kufanya biashara zao, ni kitu kizuri sana kilichoanzishwa.
Nashona magauni, sitegemei mteja tu aniletee kazi, huwa na design mwenyewe, mtu akiikuta akiipenda na uwezo wa kununua. Na pia nawawezesha wanawake wenzangu kuwafundisha ujuzi wa kushona. Kwa hiyo nilikuwa naomba kupitia jukwaa hili tuweze kupatiwa mikopo ambayo tayari tumeshajaza fomu.
Wazalishaji wengi sana kwenye uchumi ni wa mama. Kwa na sisi kama halmashauri tunatumia nguvu nyingi sana kuwasaidia katika kupata mikopo, katika elimu ya biashara, namna gani ya kutafuta masoko.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
China imejitolea kuwa mpatanishi kwenye mzozo wa sasa wa Mashariki ya Kati baada ya uchokozi wa Marekani na Israel dhidi ya Iran kusababisha vita kusambaa kote kwenye eneo hilo. Tupate taarifa kamili.
Wizara ya Mambo ya Kigeni ya China imesema kwenye taarifa yake kwamba Beijing iko tayari kuwa mpatanishi kati ya pande zinazozozana kwa sasa. Waziri Mkuu wa Qatar, Sheikh Mohammed bin Abdulrahmani Al Thani, ametoa maneno makali dhidi ya waziri wa mambo ya nje wa Iran, Abbas Araghchi, wakati wa mazungumzo yao kwa njia ya simu, akisema inajaribu kuwaingiza majirani zake vitani. Iran imekuwa ikiyashambulia maslahi na vituo vya Marekani kwenye mataifa ya Cuba tangu Marekani na Israel ilipoanzisha mashambulizi dhidi yake mwishoni mwa wiki iliyopita. Hata hivyo, China ni mshirika wa karibu wa Iran na imeshasema tangu awali kwamba inaiunga mkono Tehran kwenye kulinda mamlaka yake, huku ikizitaka Marekani na Israel kusitisha mashambulizi yao. Esther Mtebe, Channel 10 Plus.
Taasisi za fedha ikiwemo mabenki nchini zimekumbushwa umuhimu wa kuongeza ubunifu kwenye bidhaa na huduma kwa jamii na watu wenye ulemavu ili kuunga mkono mpango wa serikali katika kujenga uchumi jumuishi.
Akimwakilisha naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, uratibu na wenye ulemavu, Umi Ndereyananga, katika hafla ya kuwawezesha mitaji walemavu kupitia shindano la Wazo Bora Pichi lililofanyika jijini Dar es Salaam, mbunge viti maalum Yumna Manga ameeleza hatua hiyo itasaidia kukuza ushiriki jumuishi wa kiuchumi kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Ubunifu, vipaji havibagui, havichagui, na kwamba kila mmoja kwa nafasi yake akipewa fursa, akaekewa mazingira rafiki, anaweza akafikia kiwango cha juu cha uwezo wake.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la vijana wenye ulemavu Rajabu Mpilipili ameeleza kuwa vipaji na ubunifu havibagui jinsia wala ulemavu, hivyo ni muhimu kuendelea kuweka mazingira yanayowezesha makundi hayo kupata fursa sawa za kuendeleza mawazo yao kibiashara.
Wazo Bora sio tu jukwaa au sio tu wazo kama wazo, bali sasa linakuwa ni jukwaa la kuweza kuonesha namna ambavyo watu wenye ulemavu hususan vijana ambao tuko nao leo wenye ulemavu wanavyoweza kuwa sehemu ya mabadiliko.
Kwa hiyo sisi tuliona programu hii itakuwa ni muhimu sana kwa sababu itawapa nafasi au uwanja kwa kila mmoja kuongea Na pia kulileta wazo lake.
Natoa wito kwa watu wenye ulemavu, watu wenye ulemavu tunaweza, tufanye kazi, tujiendeleze, tusijali ulemavu, aina ya ulemavu wetu tulionao.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Mohamedi wa Channel 10.
Mataifa ya Afrika Magharibi yameamua kuunda kikosi cha wanajeshi 2000 kukabiliana na makundi ya itikadi kali yanayozidi kuwa kitisho katika eneo hilo. Maamuzi kuhusu kikosi hicho kipya yamefanywa kwenye mkutano wa wakuu wa kijeshi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS nchini Sierra Leone uliomalizika Machi mosi. Nchi kadhaa zimeshiriki kutangaza idadi ya wanajeshi zitakazochangia kikosi cha wanajeshi hao 2000 ambao watakuwa tayari kukabiliana na ugaidi na ukosefu wa usalama kote Afrika Magharibi. Chanzo chengine cha karibu na mazungumzo hayo kimesema wakuu wa majeshi walieleza hali ya wasiwasi ya usalama katika eneo hilo. Hata hivyo, ECOWAS bado haijatoa tamko rasmi. Wakazi wa mlima wa Kanyama, kitongoji cha Bukelebe, kata ya Bujora, wilaya ya Magu mkoani Mwanza, wamemuomba Mheshimiwa Rais kuingilia kati maombi ya kumilikishwa maeneo yao yenye kaya zaidi ya 300 ili kuepusha migogoro ya ardhi ambayo hutokea mara kwa mara. Henry Kavirondo ana taarifa zaidi kutokea Mwanza.
Na TAKUKURU nimekuja naye. TAKUKURU yuko wapi? TAKUKURU yuko hapa nyuma. Ukipenda tutaondoka naye ili akatudhihirishie kule TAKUKURU hivi vipimo na hii michoro alitoa wapi hizo mandate za kuuza, ili hali eneo likopo la nini la mgogoro la NSSF.
Hatua ya wakazi hao kuwasilisha kilio chao kwa Mheshimiwa Rais imefuata baada ya afisa ardhi wa halmashauri ya wilaya ya Magu Ramadhani Kipunde kudaiwa kuuza maeneo ya mlima huo, ila hali akitambua yanakabiliwa na migogoro iliyosababishwa na baadhi ya watumishi wa ardhi. Eneo hili kwa mujibu wa wakazi hao waliuziwa na wenyeji kwa nyakati tofauti kuanzia mwaka 2010 hadi 2025, lakini kinachoshangaza ni kuibuka hoja kuwa linamilikiwa na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF.
Makosa yako sehemu mbili, Mheshimiwa, unatakiwa waeleze na NSSF kwamba waelewe walikosea katika manunuzi yao, kwa sababu wamekuja kutambua maeneo yao mwaka jana. Wanakuja kuweka beacon pale wavunje nyumba yangu. Hivi kweli kabisa?
Umesema vizuri sana mkuu wa wilaya, nakushukuru kwa sababu unatusaidia, lakini walikofidiwa sio hapa, walifidiwa kule kwenye lami ambako shule imejengwa, mama anajenga shule kule, ndio walikofidiwa, sio hapa.
Wananchi hao wamesema kuwa iwapo serikali itaridhia ombi lao la kumilikishwa ardhi kihalali kama walivyouziwa, wapo tayari kulipia upimaji shirikishi.
Mimi ni mlemavu asiyeona. Of course mimi nilinunua eneo kama kununua. Sasa nilivyonunua eneo ndio sasa nilikuwa nasikia tu mara kuna issue ya NSSF, mara kuna issue ya nini, yani ni vitu vingi.
Kinachoendelea hatujui, kinachoendelea hatufahamu, tuende wapi, tupande tushuke, hatujui. Je, tunaomba serikali tusaidie Mama Samia, tutaenda wapi?
Mvutano huo ukamfikisha mkuu wa wilaya ya Magu mkoani Mwanza Jubileti Lauwo katika eneo hilo.
Kwa hiyo lengo letu serikali sio kwamba wananchi mvunjiwe nyumba zenu. Wengi wamekuja wanatempa, wana nyumba zao wameonyesha hapo, kwa hiyo tutaenda kuishi wapi, tutavunjiwa.
Pia akatoa siku 14 wamiliki kuwasilisha nyaraka zao katika ofisi yake ili zifanyiwe kazi.
Mpaka tarehe 20 kila mmoja ahakikishe ameita dokumenti zake. Endapo mpaka tarehe 20 ikifika mwezi huu wa tatu, mwananchi yote wa eneo hili atakuwa hajaita hizo dokumenti zake.
Mgogoro huo umedumu kwa takriban miaka 16 ambapo umekuwa ukipatiwa suluhisho na kurejea upya kutokana na uuzwaji wa viwanja katika eneo hilo kushamiri na hatimaye kuibua hali ya taharuki. Kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Magu, Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Urusi imeishutumu Ukraine kwa kuizamisha meli yake ya mafuta kwenye pwani ya Libya ikitumia droni za majini. Moscow imesema meli hiyo ya mafuta iliyokuwa imebeba gesi asilia imeshambuliwa na droni za Ukraine kutoka pwani ya Libya, ikiyaita mashambulizi hayo kuwa ni kitendo cha ugaidi wa kimataifa na uharamia wa baharini.
Taarifa zinasema meli hiyo ilikuwa imewekewa vikwazo na Marekani na Umoja wa Ulaya wakati wa kushambuliwa kwake, huku mabaharia wote 30 wameokolewa. Naam, mtazamaji, na taarifa hiyo basi inatupa fursa sasa kwenda kuziangaza habari za biashara na uchumi. Endelea kusalia nasi.